Channel. Subscribe now.
Jumanne saa 8 mchana, Nipe Tano ndio show ambayo ipo hewani kwa sasa. Tupo hapa kwa ajili ya kuchambua michezo na muziki. Unapata nafasi ya kuchagua ngoma ambazo unazipenda, lakini wewe ambao unatutazama bila shaka unakuwa unaangalia sana sana mahojiano ambao wageni ambao tutakuwa nao, na leo hii tunatarajia kuwa na mzee Mbwana Ally Samatta, babake mzazi kabisa wa Golden Boy Mbwana Samatta. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana.
Uko shapo katika mpira alafu kanini, lakini naona alisahau, badala ya kusaini miaka 3 kasaini 5.
Kasaini mingapi? Mitano?
Lakini kwa kuwa nilimwambia fanye kila wanachotaka, naona hicho ndio alikisikia hicho.
Alipoenda Genk Napoli ulijisikiaje? Ulimshauri naye aliposikia hivyo dili?
Nilivyosikia kwa sababu alivyorudi hapa likizo akaniambia, mzee, mimi nakwenda China kwenda kufanya mkataba na timu moja ya Ubelgiji inaitwa Genk, ambayo hiyo wanapita vijana wengi wanakwenda Ulaya, Uingereza.
Uingereza.
Kwa hivyo niruhusu nijiunge na timu hii. Kuna timu nyingi zimenitaka, lakini nijiunge na timu hii kwa sababu hii ndio inachukua vijana na ina wa Kiafrika wengi, inawalea na inawapeleka kwenye timu za Ulaya. Na hii timu ya Genk iko Ubelgiji na Kongo pale wakati wa Ubelgiji, si ndio walikuwa walikuwa wakoloni wao.
Home pale wakoloni.
Kwa hivyo niruhusu niende kwenye timu hii ambayo ndio ina nini, na imenipa dili nzuri tu pamoja na pesa nzuri. Nikamwambia okay, kwa sababu sasa hivi wewe unaanza kuwa mkubwa, amua unachotaka wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ukamruhusu.
Basi kweli nikamruhusu, akaenda China kule akaweka dili la Genk akiwa China. Genk wakati walikuwa China walimlipia kila kitu kwenda China.
Mzee, we timu gani kwa soka Ulaya? Ukiacha mbali Tanzania Simba, mbele unashabikia timu gani?
Man U kama hapa Simba ninaposhabikia vibaya sana.
Kwa hiyo ni Manchester United. Kwa hiyo sasa hivi mnajishaua kinoma noma mnavyofanya vizuri.
Mwaka huu tunachukua ubingwa kule na hapa.
Zawadi gani kubwa ambayo mwanao alikupa ukafurahi kweli kweli?
Hilo swali gumu kwa sababu kakaa wapi huku wapi Mazembe, kakaa Mazembe miaka 5.
Kubwa Mazembe.
Kanipa zawadi ya gari ambayo walikuwa wanambania Simba. Unaona? Kanipa gari walikuwa wanambania Simba, mimi nikamwambia wakambania gari, nikamwambia hakuna kwenda kucheza mpaka wakupe gari.
Yeye alitaka akiwa Simba akambania.
Wakampa gari. Kwa hivyo alipokwenda Mazembe akaniachia lile gari.
Akakopa.
Akanipa lile gari.
Alipokuwa junk
Alipokwenda Genk akasema, baba, hili sasa hii
limechoka hii.
ya Toyota limechoka, tupilia mbali. Akaniletea magari mawili.
Mzee kumbe mzee.
Ambia sasa mimi magari mawili nitaendeshaje? Magari mawili nitaendeshaje? Mimi bwana nachukua ndio niliokuja nayo iko nje.
Nimeona mnyama mmoja mweusi amepaki hivi.
Sawa sawa.
Mzee unatisha.
Ambia hii mzee utatembelea. Anasema alhamdulillah, mpira unanilipa. Watu wananidharau wale wasiojua mpira.
Lakini unakulipa.
Lakini wanaojua mpira sawa sawa.
Wewe mwenyewe unajua jinsi gani unavyokulipa. Hivi kwa mwanao kwa mwezi anakupa shilingi ngapi hivi? Udaku vipi? Shilingi ngapi hivi mwanao anakutumia mkwanja kwa mwezi?
Sasa utaniponza.
Amna, anakupoza vipi?
Kwa sababu hivi sasa hivi tu nisema ukweli, mpaka niliandika kwenye michezo, niliwaambia waandishi wa habari wa Mwanaspoti, niliwaambia waandishi wa Mwanaspoti, jamani, mimi sasa mimi kero sitaki. Wao wanadhania mimi labda nimejaza chumba hela.
Cha hela cha mwanao.
Kila mtu akiwa na shida anakuja kwangu. Of course nasaidia wengi, lakini sasa imekuwa too much.
Of course,
Yaani mtu ana shida ndogo tu kwamba hospitali pale nini sindano si nimetoka shilingi 3,000, anakuja kwangu.
Anataka hela.
Kweli?
Kisa anajua Mbwana Samatta atakuwa anamwaga mpunga.
Wanataka kunifukuza ndani ya nyumba miezi miwili 60,000, bwana nisaidie, bwana nisaidie, nikafukuzwa, namsaidia.
60,000 shilingi ngapi?
Sasa wanatangaziana huko, basi sasa inakuwa kero kero kero. Mpaka sasa hivi nimeshaanza kusema naliwalo nalio.
Utoi tena msaada. Ila kuna mtu amechukua namba yako umesema, kuna mtu kama anafanya utapeli hivi. Hilo swala hebu lizungumzie.
Sawa sawa.
Kuna mtu amedivert namba hii.
Sasa mimi nisingetaka kuzungumza hapa kwa sababu nataka kumpeleka polisi.
Usimtaje, lakini swala hilo lipo, tatizo hilo.
Swala hilo lipo na sio Na sio wewe tu ambaye ulipiga simu alafu ukapelekwa kule, lakini hilo swala mimi nataka kulichukulia seriously kabisa, kwa sababu anachukua vocha zangu nikiweka, wakati mwingine
Kutuma hela.
nikitumiwa hela anachukua yeye. Unaona bwana? Sasa hivi very serious. Nilikuwa nataka kwenda polisi, lakini wewe ukanikataza Mbondei. Akasema wewe usifanye, utaponza wengi. Lakini seriously
Lakini ile swala hilo inabidi uende sasa hivi. Huyu jamaa inabidi umshughulikie.
ili swala kwa kweli, kwa sababu nilishampeleleza yuko wapi na jina lake nani.
Basi amekwisha huyo jamaa. Kwa hiyo hela za Mbwana Samatta pia anataka yeye zipite kwake.
Sawa sawa. Anataka zipitie kwake.
Mzee sasa Mbwana Samatta hajaoa na juzi kati kulikuwa na harusi ya mwanao mmoja hivi au vipi? Wewe ungependa mwanao aoe mke wa aina gani? Mzaramo au ikoje na mtu aina gani? Maana bongo hii hapa hii akitua. Kwanza niambie mazingira akitua pale nyumbani inakuwaje Mbwana Samatta?
Bwana mpaka kahama pale kwangu. Kwa sababu jinsi wanavyompenda watu, sijui kwa sababu ya misaada au ukarimu wetu.
Hiyo kwa sababu ya hela bwana.
Yaani pale akija mbwana kwa kweli
Mbona Leni ni handsome hawamfuati? Kwa sababu wanajua kapuku. Leni huyu hapa huyu. Sio mzaramo mwenzako huyu.
niliandika mpaka kwenye magazeti, wakasema mzee unatufukuza tusifike kwako. Ambia hapana, inakuwa kero. Sasa mtu amekuja kupumzika saa 12 asubuhi, wewe unamgongea dirisha aamke akupe hela kwa sababu unakwenda Kariakoo. Kweli eh? Mtu amekuja kupumzika, amehama, sijui yuko wapi, sijui, sitaki hata kutaja huko aliko.
Akae nyumbani pale sasa hivi Mbagala.
Akae nyumbani, kapanga nyumba moja nzuri tu ambako sisi familia ndio tunajua.
Lakini bwana ana nyumba yeye.
Bwana anajenga.
Amejenga mwenyewe.
Hajajenga lakini anajenga.
Anajenga. Sasa mke wa aina gani unataka? Mke wa Bongo Flava, mke wa hip hop, mke wa aina gani unataka mwanao aoe? Maana hajaoa mwana, unamshauri kwanza?
Nimemwambia hakuna kuoa mpaka utimize miaka 30.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
25.
25. Kwa hiyo sasa hapa ataishi vipi mzee? Mbona kama alafu kuna nyimbo kama wao hapa zinapigwa, itakuwaje mzee? Ataishi vipi?
Kazi kwake.
Kuna kipindi mashabiki walikuwa wanamhamasisha Mbwana Samatta amuoe WEMA SEPETU.
Lakini
Ikatokea kwa mfano na kuletea mkwe WEMA SEPETU, inakuwaje?
akimwoa WEMA SEPETU utakubali? Kwanza unamjua WEMA SEPETU wewe?
WEMA namjua vibaya sana.
Unamkubali kwa kazi zake na jinsi alivyo?
Kumkubali kivipi? Kwamba namkubali kwamba awe
Mke wako.
mke wa Mbwana.
Unamkubali?
Kwanza mimi sijui, I'm not sure kwamba inawezekana WEMA SEPETU ni mkubwa kuliko Mbwana.
Kwa hiyo upende mke mkubwa zaidi ya Mbwana.
Sipendi mkubwa awe mke mkubwa zaidi ya Mbwana.
Kama mdogo hivi WEMA vipi anafaa kuwa mke wako?
Kama mbona unasema WEMA? WEMA si ndio huyu tunamuongelea hapa?
Ndio kama mdogo.
WEMA SEPETU. Lakini hiyo mambo ya ndoa mimi ningemwachia uhuru yeye mwenyewe.
Afanye yeye mwenyewe.
Lakini akishafanya alafu anakuja. Kwa mfano juzi aliniambia, baba mimi nikioa mzungu vipi? Nasema marufuku kuleta mzungu hapa.
Mzee, kwa nini sasa bwana anataka kuleta kitu cha kizungu tena?
Pamoja na kwamba tutapata faida hii na fulani fulani, lakini marufuku kuleta mzungu hapa.
Kwa nini hutaki mzungu?
Sitaki mzungu kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja alikwenda Urusi akaoa mzungu. Alipokwenda naye nyumbani kwake yule mzungu wa Kirusi, yule mzungu yani alikuwa anafanya kila kitu kwa kumpenda yule mumewe. Alikwenda kusoma tu kule, sio kucheza mpira. Alikwenda kusoma. Lakini namna walivyokuwa na mnyanyapaa wale familia yake yule mzungu, mpaka akamwambia mumewe, bwana mimi imeshindikana kukaa hapa, bora nirudi nyumbani.
Unajua kweli mzungu akija hapa watu kama watamtenga hivi
Ndio watamtenga familia kwa sababu watu wanataka wawe free na mkeo.
Kuongea kiki na nyinyi wenyewe Wazaramo muongee kidogo Kizaramo.
Ehe, ongea kidogo Kizaramo choni miangu na nini.
Sasa
Sasa huyu hajui, inakuwa ajabu.
sasa mzungu tena itakuwaje?
Sasa hiyo naambia bwana, utakosana na ndugu zako.
Lakini sasa si
Don't bring mzungu here, lakini labda kama ikitokea basi itatokea, lakini anaambia kama umeoa mzungu oa na Mwafrika.
kama ikitokea vipi?
Matala.
Bwana, tuko na mzee Ally Samatta Pazi, baba mzazi wa Mbwana Samatta, akitupa historia yake na maisha ya mwanaye kidogo ya Mbwana Samatta. Lakini anakujali vipi mwanao? Ukiacha mbali hiyo misaada mingine ambayo anakupa na labda kukuletea mikwanja mirefu mpaka watu sasa wanakugasi sasa hivi. Inakuwaje? Anakujali vipi kwa maisha mengine labda?
Kusema ukweli sasa wewe ulikuwa unasema jana Mzee, mbona una tumbo?
Kitambi. Mwanzo ulikuwa hauna kitambi, wewe kitambi kile cha Mbwana hiki.
Mwanzo nilikuwa sina kitambi. Picha zangu hapa mnaziona, lakini hiki kitambi kakileta Mbwana, kusema ule ukweli, kwa sababu nashindwa kujizuia kula vizuri.
Iko kakileta Mbwana hiki. Ah! Mzee balaa sana. Kwa nini ule vibaya msalama umeendelea?
Kwa nini nile vibaya mzee niliendelea? Unaona bwana? Nikila ugali wa muhogo hapa
Watu watasema tu.
lazima nipate na nyama ya mbuzi ya kuchoma hapa na nini. Lazima tuseme ukweli, kwa sababu Mungu akikupa atakulaani kama huwezi kuitumia vizuri ile fursa aliyokupa.
Mzee unakunywa pombe?
Mara moja moja sio mbaya. We kama una chupa mbili za bia huko, mimi poa tu. Lakini sio kunywa mpaka tila lila, aibu. Baba wa mchezaji mkubwa analala kwenye nini mitaro.
Ya mchezaji. Analia.
Aibu.
Lakini heshima mtaani vipi? Wanakuheshimu wazee wenzako?
Wananiheshimu vibaya sana.
Na wanakukubali mbaya.
Wananikubali vibaya kwa sababu
Tunamalizia malizia hivi, tuanze kwenye burudani ya muziki.
sawa sawa.
Nilikuuliza unamjua Diamond Platnumz? Diamond unamjua?
Nilikujibu
Ngoja kwanza, unamjua kwanza?
namjua Diamond vibaya sana.
Alikiba unamjua? Lakini uliniambia haupo kwenye timu mojawapo yoyote hapo. Upo kwenye timu gani vile ilikuwa? Ule wimbo wale wa msanii wa Bongo Flava ndio unaupenda ule.
Ule wimbo sijui katika timu gani, sijui ndio Azam au
Msikilizaji, kitu ambacho hujui, babake Mbwana Samatta, kuna wimbo mmoja bwana anaupenda sana, na huu ndio wimbo ambaye yeye anaupenda kusema kweli, na ndio timu wa msanii huyu hapa, akiwa ameshirikishwa Vanessa Mdee. Guess ni nani? Sikiliza hiyo hapo. Huyo ndo msanii wa babake Mbwana Samatta kwa Bongo Flava. Oi!
Gangana's Info Channel. Subscribe now.